BMG pamoja daima.
Naomba nichukue nafasi hii zaidi kuwajulisha kampeni yetu ambayo tulianza ya kupambana na janga kubwa la ugonjwa wa virusi vya Corona. Bado tunaendelea, na nimeona nichukue nafasi hii ili tupambane vizuri tuweze kufanikiwa. Kuna maboresho ambayo kama mkoa tumeona tuyafanye na wananchi wayatambue, ili tuhakikishe kwamba katika kipindi hiki wananchi wetu wote waendelee kuwa salama. Na mambo ambayo makubwa napenda niyazungumze kwa ufupi. La kwanza ni kampeni ya utoaji wa elimu kuhusu kinga. Ndugu wananchi, mnafahamu kwamba tayari wataalamu wa afya wamekuwa wakizungumza mara kwa mara kuhusu taratibu ambazo lazima tufuate ili kuendelea kuwa salama. Kwa hiyo eneo hili linahitaji nguvu za ziada. Lakini eneo la pili, pamoja na elimu ambayo imetolewa, kuna suala la ufuatiliaji. Elimu inatolewa ni hatua moja, lakini jambo la muhimu ni nani anayefuatilia maelekezo ya kitaalam katika maeneo mbalimbali ambapo jamii tunakusanyika. Lakini la tatu linahusu ni masuala ya utoaji wa vibali katika baadhi ya matukio mbalimbali katika jiji. Kwa hiyo kwa kwanza nisisitize kwenye upande wa elimu, tunatambua wananchi kwamba swala la kuvaa barakoa sasa hivi ni swala muhimu na ni swala nyeti kwako wewe mwananchi, kwamba unakuwa na nafasi ya kuwa salama kwenye virusi hivi, lakini pia kama kuna mtu ana virusi inakusaidia kupunguza na kuzuia kumwambukiza mwenzako. Kwa hiyo maeneo yetu yote ya umma tumeshakubaliana kwamba hautapata huduma, lazima ujiridhishe kwamba umevaa barakoa. Kwa hiyo nitoe wito hata maeneo ya kutolea huduma za afya, taratibu tumeziweka hivyo, uingie salama utoke salama. Kwa hiyo nisisitize wananchi pia kwenye maeneo ya mikusanyiko, nyumba za ibada, vizuri kuvaa barakoa, kwa sababu yawezekana nyumba ya ibada mkajikuta kuna kamsongamano kidogo, lakini usalama ni wa lazima, ni muhimu kwa maisha yako na maisha ya mwenzako. Kwa hiyo niendelee kuomba zingatio la kuvaa barakoa. Ukiona una changamoto ya barakoa, sasa utafute mahali ambapo utakuwa salama zaidi kwako wewe, ili usiweze kuambukiza au kuambukizwa. Lakini pia kwenye maeneo yetu ya masoko, kuna maeneo tunafanya biashara, kutafuta riziki ni jambo jema sana kutafuta riziki, lakini niombe isiwe sehemu ya kutafuta riziki ni sehemu ya kukutana na ugonjwa. Biashara zinafanyika nyingi, tunabadilishana fedha mara kwa mara. Ni vema niombe sasa ndugu zangu wote tujiridhishe kwamba kuna maji tiririka kwa ajili ya kunawa, au basi unakitakasa mikono baada ya kufanya biashara ndani ya muda mfupi, basi uhakikishe mikono yako inaendelea kuwa salama kwa ajili ya kujiridhisha na afya yako. Kwa hiyo haya itatusababisha tuweze kuona tunavuka salama. Lakini pia nitoe wito sasa kwa elimu hii iendelee kuanzia ngazi mpaka za mitaa. Tumetoka mkoa, tumekwenda wilaya, wakurugenzi kwenye halmashauri, maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, vijiji, wote kwa pamoja tuunde timu za kuendelea kutoa elimu na maelekezo ambayo tayari yapo kwa wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo niombe ngazi zote za afya kutoka mkoa mpaka kwenye vijiji huko, tusimame katika zoezi hili kubwa la kutoa elimu. Lakini pia katika ufuatiliaji sasa niombe pia ngazi ndani ya mkoa tumeanza ufuatiliaji wa maelekezo ya wataalam, na pia ni si sasa wakuu wa wilaya katika ngazi zao za wilaya washuke chini, wakurugenzi katika halmashauri zetu, maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa mpaka vitongoji. Tujiridhishe sasa kamati zetu zile za afya, elimu iendelee kutolewa na ufuatiliaji. Sasa elimu ni jambo moja, lakini kujiridhisha ufuatiliaji katika maeneo yote ya muhimu. Tunakumbuka pia kuna miongozo mahususi imetolewa kwa ajili ya maeneo ya shule. Kwa hiyo tujiridhishe sasa yale maelekezo ya kiserikali yanazingatiwa, yanafuatiwa.
Na mahali ambapo tunaona kuna changamoto basi tuendelee kushauri ili tuweze kwa pamoja tuweze kufikia malengo hayo. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu Mwanza ni jiji lenye watu wengi sana. Ukitoka Dar es Salaam ni jiji la Mwanza. Kwa hiyo kama mkoa hatuwezi tukacheza na maisha ya watu. Kwa hiyo niombe, ndio maana nimezungumza tena kwa mara nyingine ya tatu kipindi hiki kwamba kampeni inaendelea ya kujikinga. Ndugu zangu wananchi, kujikinga ndio njia sahihi na nyepesi na rahisi mno katika changamoto ambazo hizi, kwa sababu kwa wagonjwa ambao tunawapokea wanapitia vipindi vigumu za afya zao. Kwa hiyo tumeona sasa gonjwa hili tuweze kupambana kwa nguvu kubwa, tuhakikishe kabisa kwamba tunazuia sasa wale ambao hawajaambukizwa wasiambukizwe tena. Wakati huo wale ambao wako kwenye maeneo yetu ya kutolewa huduma tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, inshallah wape afya njema, waweze kurudi kwenye afya zao njema na kuendelea kulitumikia taifa na kusaidia kutunza familia zao. Kwa hiyo najua wanapitia vipindi vigumu. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa nimeona nitoke tena, ni tukumbushane, tupanue wigo na tuongeze nguvu tena kwenye mapambano haya. Na la tatu, kwenye masuala ya vibali mbalimbali au matukio mbalimbali, niendelee kusihi kwamba matukio ambayo sio ya dharura, ambayo ni ya lazima, sipendelei na nitoe wito kwa maeneo na wilaya zetu zote waangalie, wafanye tathmini. Kuna mambo ambayo wanaona sio ya lazima, hamna haja kuruhusu mikusanyiko ambayo italeta madhara katika maisha ya watu bila kuwa na sababu. Lakini matukio ambayo tumeona tunakusanyika kwa kikanuni na mara kwa mara, basi tulinde mazingira ya makusanyiko hayo, ikiwemo kwenye maeneo ya ibada. Ibada zitaendelea, lakini katika uangalizi wa hali ya juu kwa wote. Lakini pia kuna maeneo yana mikusanyiko kama maeneo ya misiba, niombe tahadhari pia tuchukue kwenye misiba. Tusijisahau pamoja na kuomboleza, tuvae barakoa, tufuate zile itifaki za afya, tunawe mikono na maji tiririka, tuwe na vitakasa mikono. Na hata baada ya matukio hayo basi ibada hizo tujikute tunarudi nyumbani salama. Na jingine kwa ujumla ni kutoa shukurani na pongezi kubwa kwa wataalamu wote wa afya ambao wameendelea kupambana, wako mstari wa mbele katika wilaya zetu zote za mkoa wa Mwanza. Nimeshuhudia wiki iliyopita, nimetembelea hospitali kubwa zaidi ambayo tuna wagonjwa wengi katika mkoa. Tumeona jitihada kubwa zinafanywa na wataalamu, upatikanaji wa oksijeni, jitihada zimeendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo tangu tuanze changamoto hii hatujawahi kupungukiwa na oksijeni. Kwa hiyo tumewahudumia wagonjwa wote waliokuwa katika vipindi vigumu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba wameendelea kupata nafuu, ambao wamepata nafuu na wengine wameendelea kupata huduma. Kwa hiyo wataalamu wa afya wameendelea kujitoa sana. Kwa hiyo hili ni jambo la kuwapongeza na tuzidi kuwaombea, kwa sababu hawa ndio wanaopambana mchana na usiku kuhakikisha Watanzania wana Mwanza ambao tayari wamekumbwa na janga hili wanaendelea kuwa salama. Lakini kingine kikubwa ni waombe wana Mwanza wote tujumuike pamoja ndani ya wiki hii, juma hili moja lililoko mbele, kila mmoja kwa dini yake, tumtangulize Mwenyezi Mungu kuombea mkoa wetu uendelee kuwa salama. Tuwaombee wagonjwa walioko hospitalini wapate afya njema, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili. Kwa hiyo niombe katika dini zetu zote, Wakristu, Waislamu, kwenye nyumba za ibada, nyumbani, tuweke mkoa wetu mbele za Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Kwa hiyo naomba wote kwa pamoja tumgeukie Mungu, tufanye toba kwa makosa yetu kama wanadamu, lakini tumombe Mungu atupe nguvu, atukinge na magonjwa haya. Lakini pia wataalamu wetu waendelee kutushauri na kutuongoza katika hatua mbalimbali kwa kadiri ya maelekezo mahususi, na ndio maana tumeona baadhi ya wagonjwa wanaanza kupona. Hii ni jambo jema. Kwa hiyo Mungu anatuongoza na Mungu aendelee kuwaongoza wataalamu wetu wa afya katika kila jema wanaloliona linafaa, Basi wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza, sisi sote kwa pamoja tuendelee kulipokea. Kwa hiyo nimesema nizungumze haya machache, tunaendelea kusimama vizuri. Kwa hiyo ni tafakari tu, kila mmoja aende kwa kina ili tuendelee kuwa salama. Ninaamini tukiendelea na kampeni hii kwa miezi miwili ijayo, mitatu, tunaweza tukazungumza mambo mengine mema zaidi kwa jinsi ambavyo tumeanza kampeni hii. Tulikuwa na wimbi lilikuja kwa kasi kidogo, lakini tumeanza kulimanage, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ila elimu tumeona wananchi wengi bado wanapuuza maelekezo haya. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa nikasema hapana, baada ya majadiliano ya kina tumesema nitoke tena tuzungumze. Kwa hiyo ni si tena kwamba mikusanyiko isiyokuwa na sababu yoyote ile ambayo bado utoaji wa vibali hatuna sababu kipindi hiki kutoa vibali. Na niwatahadharishe pia hata wanaokuja Mwanza ambao ni wageni kwa ajili ya matukio makubwa. Tuko kwenye kampeni kubwa na mkoa wetu umeathirika kuliko mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni eneo ambalo natakiwa watu tuliangalie kwa kina. Ndio maana nimezungumza kama mkuu wa mkoa. Tuko kwenye kampeni ya kumlinda mwana Mwanza. Kwa hiyo kwetu hili ni jambo kubwa na la muhimu na la haraka sana. Usalama wa maisha kwanza, mengine yanakuja baadaye. Vikao vinakuja baadaye, mikutano inakuja baadaye, matamasha yanakuja baadaye, siasa zinakuja baadaye, lakini kwanza ni usalama wa maisha yetu. Tuko katikati ya changamoto hizi. Mwanza watu wengi wanaingia kwa ndege, wanaingia kwa ziwa Victoria, wanaingia kwa barabara, wanafanya shughuli nyingi, kuna miingiliano mikubwa mno. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia majirani zetu wamekuwa wakiugua, na tumepata taarifa baadhi ya maeneo ambapo wanatoka watu wetu katika maeneo hayo wanakuwa na changamoto hizo. Kwa hiyo kikubwa ni niombe hata wale ambao wanataka kupanga harusi katika kipindi kifupi cha dharura wanaweza kasogeza mbele, lakini kama kuna harusi zimeshaandaliwa huwezi kukwepa, lakini cha msingi ni usimamizi wa hali ya juu wa usalama wa afya za wale wote wanaohudhuria. Na wataalamu wa afya wametuambia baadhi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakipatikana wanakuwa ni sababu ya wagonjwa wengine ambao walienda kukutana nao. Kwa hiyo ndio imesababisha maambukizi, kwamba huyu alikuwa na changamoto, baada ya kuwa katika mazingira ya kawaida akatembelewa na mtu akajikuta amepata ugonjwa. Kwa hiyo kila mtu akichukua tahadhari, kwa pamoja tutaendelea kuwa salama. Niwahakikishie wana Mwanza, kampeni tulianza vizuri, tunaendelea vizuri na tunaomba Mungu tumalize vizuri katika hatua zote zilizoko mbele. Huo ni ujumbe wangu wa leo hii. Mungu aendelee kubariki mkoa wetu wa Mwanza. Mungu alibariki taifa letu la Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BMG, pamoja daima.